Usiku wa kuamkia Jumatano, kwa maana kwamba Jumanne kuamkia Jumatano, mwanadada na mwigizaji maarufu kabisa nchini Lulu Michael ama Elizabeth Michael ama Lulu ameweza kuwafanya followers wake wakakesha kumwangalia usiku kucha akisakata rumba ama akicheza na kupiga nyimbo mbalimbali.
Elizabeth Michael.
Leo ina maana alikuwa kama DJ mwenyewe, anajiita DJ Lizzy.
Kwa hiyo alikuwa yuko live kabisa akipiga magoma, yani amefurahi.
Alikuwa yuko live Instagram anacheza, yeah, yani party kama lote hilo, party binafsi.
Unajua unapomwona mtu amefurahi, anafurahi kiasi hicho, ujue basi kuna kitu ambacho kimepelekea yeye kufurahi. Hata wewe ukaamua leo labda kujikua live na mashabiki wako wa Instagram, una play mangoma, unacheza, unafurahi, kuna sababu ya msingi hasa imepelekea wewe kufanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mrembo huyu Lulu kufanya vile, kuna kitu labda kwenye akili yake kilikuwa kinapelekea afanye hivyo.
True that. Sawa, sasa baada ya Lulu kufanya hivyo leo, kama umebahatika kupita Instagram, nadhani utakuwa umekutana na watu wakiweka ile live video yake ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anasikiliza nyimbo, ana playlist yake mwenyewe, anacheza nyimbo tofauti tofauti. Ni kama yani alikuwa kama DJ, unajua zile kazi ambazo anazifanya DJ.
DJ, yeah.
Yeye alikuwa peke yake anapiga tu mangoma mwenyewe, unajua zile DJ ambaye anajiburudisha yeye pamoja na followers wake. Sasa watu wameichukua hiyo, wametembea nayo, wamepost kwenye page mbalimbali, wakarelate na kile ambacho alikisema Vanessa Mdee, kwa sababu unafahamu usiku wa kuamkia usiku huo huo Vanessa Mdee alikuwa live kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo kwenye live video hiyo aliweza kuzungumzia na issue ya yeye na Majizo.
DJ Lulu. Usiku huo, Yeah.
Ambapo alikana hizo tuhuma za kusema anatoka na Majizo, na Vanessa akasema Majizo anamheshimu, ni kama kaka yake na hawezi kabisa hata siku moja kuingia naye kwenye mahusiano ama kufikiria kwenye mahusiano, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi.
Yani haiwezekani. Yani alisema haiwezekani kabisa, yani ukizingatia pia Lulu ni kama sister yake, anamheshimu.
Yeah. Yeah, akamtaja na Lulu vile vile. So watu wakaongeza, kumbe inawezekana hili ndo jambo ambalo limemfanya Lulu keshe usiku kucha akisherehekea huko Instagram, ni kama anawacheka wale wa Mbeya ambao ama watu ambao walikuwa wanamsema vibaya, pengine Vanessa anakuibia mchumba wako ama mpenzi wako na vitu vingine kama hivyo.
Wanaheshimiana. Yeah.
Na watu wakaenda mbali zaidi, na ndio maana ukipita sasa hivi hata Instagram unaweza kukuta wameunganisha hizo video, wamechukua video ile ya live ya Lulu alafu wamechukua na picha ya Vanessa, zina trend sana sasa hivi social media.
Yeah.
Watu wamekuwa wakirelate sana hiyo dance yake, kwa sababu soma hajawahi tokea Lulu kufanya hivyo by the way kwa muda mrefu.
Afu kwa muda mrefu. Afu usiku, yani ule usiku wa popo, yani watu wamepumzika.
Yeah.
Na ni baada tu ya Vanessa kuwa live, unajua zile kuongea na mashabiki wake.
Yeah.
Lulu basi naye aliamua kutumia pia hiyo live kwenda party na kucheza na watu nini.
Yeah.
Kwa hiyo
Yaani baada ya Vanessa kumaliza, kwa sababu Vanessa alikuwa live kuanzia saa 3.
saa tatu.
Ilivyoisha Lulu kaliamsha usiku wa manane, unaambia watu wamechelewa kulala.
Kwa hiyo inawezekana labda alikuwa anasikiliza kwanza, naye pia anaangalia vile alivyokuwa anaongea, alafu baada ya hapo sasa
Amna, unajua sometimes inaweza kuwa pengine watu wanaongea vitu lakini yeye anajua ukweli.
yeah, kweli.
Na ndio maana mara nyingi alikuwa watu wakimwambia wewe umeachika, anaishia kuwacheka kwa sababu anafahamu ukweli, pengine anajua yeye kinachoendelea baina yeye na mpenzi wake, au sio?
Yeah, kweli. Na mara nyingi kama ukweli unajua wewe mwenyewe, hata mtu aongee kitu gani wewe haikuumizi kichwa.
Yeah. Haikusumbui. Yeah.
So nadhani hii imesaidia kidogo kwa wale ambao walikuwa wakimshambulia Lulu, imesaidia kidogo na imepunguza makali.
Sawa, sasa by the way leo watu wameamka wanaweka comment wakimlalamikia Lulu amewafanya wamekesha, wengine wanalalamika wamechelewa kazini, unajua zile mashabiki zake wengi walikuwa wameungana na yeye kuangalia hiyo live video.
Imelazimishwa.
Sasa Lulu mwenyewe by the way ameomba msamaha akasema, good morning, niombe radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Next time disco litakuwa weekend by DJ Lizzy Chukuchuku, but tulienjoy. Umeona?
DJ Lizzy kwenye mashine.
Anajiita DJ Lizzy mwenyewe. Sasa comments ambazo watu walikuwa wanalalamika, kwa mfano huyu anasema hivi, by the way sio kulalamika kwa nia mbaya, ila ni kama kuongea bwana Lulu umetufanya tumekesha wenzako, unajua.
Yeah. Bwana mtote kweli.
Akasema huyu anaitwa Martha, anasema ulichofanya Lulu leo Mungu ndio anajua, kunilaza asubuhi. Haya, huyu mwingine akasema tunashukuru kwa kutulaza saa 9, najionea huruma hapa nilivyokuwa na comment bado nyimbo mbili, nilisahau kabisa kuwa nakaa Chanika, nafanya kazi Kariakoo.
Tu.
Kesho nitakapopandisha mguu mmoja kwenye daladala mwingine kwenye handbag ya mtu ndo nitaelewa.
Bwana.
Umeona? Sasa huyu analalamika kwamba yeye anakaa Chanika afu anafanya kazi Kariakoo, alafu kachelewa kulala.
Kariakoo.
Unajua zile kisa tu kumwangalia Lulu usiku akiwa anawapa hizo playlist yake akicheza nyimbo na nini, unajua zile.
Kizazayo. Ila mwanangu, watu wana nguvu sana za ushawishi. Mtu anakesha kwa sababu ya kuangalia live ya mtu fulani.
Umeona? Yeah, sasa huyu mwingine akasema sana, anasema sana wala sijutii, I love you. Hapa nishapiga mswaki kabisa, nikiamka ni mbio nitamwambia boss haya ni makosa ya DJ Lizzy.
Sasa watu na mapenzi.
Lulu mwenyewe akawajibu akasema nisamee dia, ila si tumeenjoy. Umeona bwana?
Mahaba hayo, mahaba.
Kwa unaona Lulu jana Alikuwa na party lake binafsi, yani ile ni party la yeye na followers wake.
Yeah, na mashabiki wake kweli.
Yeah. By the way, tumeshindwa kuiweka hiyo video hapa kutokana na masuala ya copyright, kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo alizokuwa anazipiga ni nyimbo ambazo tayari zinamilikiwa na watu, so hatuwezi tukaziweka hapa YouTube, au sio?
Na yeah. Yeah, kuna magoma mule mzee. Kwa hiyo DJ Lizzy pengine amechukua chukua kidogo ujuzi.
Yeah. Kwa mmeo si DJ Majizo, DJ Majay.
Yule DJ kabisa yeah, Majizo. Kwa DJ Lizzy, DJ Lizzy na Majizo pembeni.
Hebu kama ungemtengenezea ile drop ungetengenezaje labda? Ama kama ungemtengenezea kile kijingo.
Hey, yo Lizzy. Hapo inatosha.
Anyways, Lulu ichukue hii bwana, unaweza kaitumia next time, na next time tunaomba disco liwe weekend kama ulivyosema mwenyewe.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Umeona lifanye kidogo weekend, watu wakichelewa kulala basi siku ya pili wao wanaelekea, hawaendi sehemu yoyote, wanapumzika tu nyumbani. So by the way, imekuwa ni issue ambayo ina trend sana sasa hivi social media, ukizingatia kile ambacho alikisema Vanessa Mdee, watu wamekitafsiri kama hiki ndio kimemfanya Lulu pengine kuongeza furaha yake na kusherehekea kwamba haya kiko wapi mlichokuwa mnakizungumza.
Kweli. Fry. Yeah.
Mwenyewe kashasema kwamba sio kweli na ni kama amewakata ngebe wale watu waliokuwa wanamsemea vibaya na nini, unajua zile.
Kabisa. Unajua ni kama vile kuwachinjia barini.
Yeah.
Unajua zile, yani imesaidia kidogo kama ninavyosema, hii imesaidia kidogo kupunguza watu kuzungumza zungumza, na kuna ukweli fulani labda, yani nadhani kuna ukweli fulani, maana ni baada tu ya Vanessa kumaliza kuzungumza, Lulu naye akaamua kupari sasa na followers wake.
Yeah.
So nadhani hii ilikuwa ni furaha pia kuona kabisa kwamba afadhali Vanessa amezungumza sasa ili hii jamii ielewe, maana wao pengine ukweli wanaojua, lakini jamii sasa ya wana Instagram wanaitaje?
Yeah. Yeah. Netizens.
Netizens, umeona, waelewe.
Yeah.
Na right now nadhani pia watu tukua wameelewa, hakuna haja sasa ya kuwasumbua sumbua watu, hebu tuwaache.
That's right, man. Yeah. Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.